Samani anti, naomba kuuliza, umeshamwona mke mwenzangu Mwajuma amepita hapa? Hiyo ndo salamu au? Ah, nimesahau. Nilikuwa nauliza tu, sijamuona huyo Mwajuma mimi. Ah, na mme wangu. Mme wako? Mbona mimi simjui? Ah, mme wetu mimi na Mwajuma. Ah, sasa ungesema, maana umeshajimilikisha tena eti mme wangu. Sijamuona mimi.
Ka wifi, mbona unanyata?
Ah, amna bwana wifi. Unajua si nimekuona umelala, nikaona acha tu nipite taratibu nisije nikakusumbue.
Unatoka wapi usiku huu?
Yaani wifi, unajua kuna binamu yangu mtaa pili hapo nilikuwa kwake, nakwambia nimeshinda huko, si nikasinzia mwenzangu, si unajua tena na hali yangu hii, nakuja kushtuka muda huu yaani ndo nimetoka huko. Ah, vipi wifi? Mume wangu kashaingia?
Kitambo gani? Nashangaa. Yaani nataka kakangu kuwa wake wawili jamani. Hamwezi hata kumhudumia mume wenu. Mume kaingia kitambo, hakuna hata chakula. Wake zake kiguna njia. Hivi mna nini lakini?
Yaani wifi, mi usinisabie kabisa, yaani mi kama kupika sasa hivi. Ah, mi siwezi, mi naumwa. Na hapo tu nienda kwa binamu yangu yo, ili nikachangamke changamke. Yaani mi na hali yangu kabisa sasa hivi kupika. Ah ah. Hayo mambo labda Mwajuma.
Haya, tutaona.
Ah, mume wangu kumbe umesharudi. Yaani nikwambie kitu darling. Leo nimetoka kwa kazini yangu. Yaani tumepiga story basi nikasinzia, ndio huko nilikochelewa yani. Ah, mume wangu kwa nini sasa uongei? Umekasirika? Sipendi kabisa unavyozurura na hiyo hali yako. Mume wangu jamani, na wewe usio unakasirika. Mi najua kujichunga, nipo tu sawa, alafu hata sijatoka sehemu mbaya. Mume wangu unalala hapa au? Navyojua ni zamu ya Mwajuma. Unajua sipendi kabisa makelele. Wewe ondoa shaka, kila kitu kipo sawa, mimi nitalala hapa leo. Una uhakika? Maana mkeo asije akanitoe macho bure, si unajua fujo zake. Na mimi mwenyewe nimechoka, sitaki kabisa makelele na hii hali yangu. Yaani sipendi kabisa kupigiwa makelele. Ondoa shaka mke wangu, Mwajuma na mudu. Sawa.
Karibu mume wangu. Karibu. Karibu, nishakuandalia. Upate kifungua kinywa uende kazini.
Asante mke wangu. Upo sawa kweli?
Nipo sawa kabisa. Kwani una wasiwasi na nini mume wangu jamani? Mbona mimi nipo sawa?
Oh, ninavyokujua wewe. Jana ilikuwa nilale kwako, nikalala kwa tatu. Ninavyokujua wewe ugomvi wake hapo. Mbona unaonekana umebadilika?
Ah, mume wangu jamani. Mi ni mtu mzima, naelewa. Yule bado bi mdogo, kidamu inachemka, alafu mwenzangu ni mjamzito. Anahitaji uangalizi maalum, kwa hiyo sina shida. Tuachane nayo bwana, karibu mezani.
Asante mke wangu.
Ona mme wangu. Umesahau miwani.
Asante sana mke wangu. Naomba uniletee.
Hivi wewe unacheza mchezo gani?
Unajua na kuangalia tu. Unataka nini labda? Maana sio kwa kujifanya uko mwema. He, jamani. Kwani nimefanyaje tena? Usijifanye ujui, mnafiki wewe. Jana ilikuwa zamu yako. Na mwanaume kalala kwangu. Na hujapiga kelele yoyote wala kuongelea hilo. Na kujua Mwajuma umepanga kufanya nini? He, hilo nalo ni vita. Nimebadilika mwenzangu. Nimeona ugomvi hauna maana. We kama mwanaume kuwa naye tu. Akitaka atakuja kwangu. Kwa hiyo kuwa na amani bibie, wacha pressure. Umenielewa?